Hii hapa ni Yusto Media hapa hapa YouTube. Kusubscribe ndio jambo la msingi, na mimi ni SGB sauti ya Geti Bovu. Na hapa niko na moja kati ya watangazaji wa Radio Chemchem na ni mwanadada ambaye anafanya vipindi viwili amazing, mambo mambo, lakini pia sambamba na usiku wa mahusiano na ndoa. Mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi?
Fresh. Kwa, mimi nakufahamu. Sasa kuna mtu anatazama hakufahamu, naitwa
Okay, naitwa Juliana Modesti Nyami au unaweza kuniita Cute Julia.
Cute Julia. Yes, you look cute and you're cute kwa kweli. Leo ni hafla fupi ya wadau wa Radio Chemchem na pia watangazaji wapo kama kawaida na management yote kwa ujumla. Ni kipi ambacho unategemea kinaenda kutokea katika hii hafla fupi? Ni nini ambacho unahisi kabisa kinaenda kufanya mahusiano ya watangazaji lakini pia na wadau wa Radio Chemchem kuendelea kuimarika?
Kwanza furaha. Furaha ndio inayotukutanisha. Alafu baada ya furaha kuna kitu kingine ambacho tunafahamiana zaidi, kwa sababu wengi tunasikilizana tu hatufahamiani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatukutanisha, na kitu kikubwa ambacho kitatokea ni kuwa pamoja zaidi.
Sawa. Na ni kipi hasa ambacho unakiona kama wadau wa Radio Chemchem wanapaswa kukifanya zaidi ili kuifanya radio iendelee kuwa juu?
Kuipenda kwanza, kuipenda cha kwao, kwa sababu tunajua Chemchem FM nyanda za juu kusini, mikoa yote mitatu, wakati ule ilikuwa mitatu, ndo Chemchem FM ilikuwa ndio radio ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ukisikiza watangazaji kutoka mikoa mingine walikuwepo hapa. Kwa hiyo ni wapende cha kwao, hiki ni cha kwao cha nyumbani. Kwa hiyo na kitu kingine ambacho wanatakiwa kukiongeza ni kuijali zaidi na nisemaje, yani kuipenda. Unajua kuipenda ndo kila kitu wanasema. Yeah.
Sawa, swali moja la kizushi ni kwamba wewe ni mtangazaji wa kipindi cha usiku wa mahusiano na ndoa. Huko mtaani watu wanasema wanakusikia uko very romantic. Hivi vipi kwa shemeji yako? Eti yako tena. Vipi kwa shemeji yetu? Uko romantic vile vile ama ule romantic ni kwenye nyuma ya microphone, alafu tukienda kwa baby mambo ya vipi? Yani uko romantic vile vile kama tunavyokusikia?
I'm always do that. Yes, kwa sababu nampenda, ni wa kwangu ule. Hata akienda mwingine pale ataenda tu atapita, lakini ule atabaki kuwa wa kwangu. Always I'm romantic to him.
Ushafikiria kuchepuka?
Ah, sijawaza.
Ushawahi labda hata kwa bahati mbaya, unajua sisi binadamu hatujakamilika, labda hata kwa bahati mbaya.
Haipo idadi. Haipo.
Mbona kama tu, hebu tuangalie kamera afu tuseme kama kweli haipo, hebu tuangalie kamera afu mwambie haipo.
Haipo. Hakuna hata proposal, hakuna bro. Ingawa proposal sizipokei.
Anasema tu unavyoniangalia hapa, ni noma sana, amazing sana. Na labda kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano ukiwa kama mtangazaji ambaye unaandaa program za mapenzi na watu na nini na nini, kupitia Yusto Media kuna mtu anataka kujua kwamba umewahi pitia changamoto, kwa sababu tunaona unatatua changamoto nyingi sana katika kipindi unachokifanya. Je, wewe umekutana na changamoto kwamba labda mme anafika sehemu mpaka anataka kukuacha, mpaka tunaenda kwa wazazi kusolve, kwa sababu wewe una solve sana. Kwa hiyo tunajua au wewe una solve mwenyewe kwa sababu ya wengine una solve.
Aisee, mbona unanipeleka unanipa kitanzi ndugu yangu. Changamoto kwenye ndoa zipo kwa sababu naweza kasema zipo ndani, zipo kweli kwa sababu ni jamii mbili zinakutana kutengeneza jamii moja. Kwa hiyo lazima pale kuna vikombe lazima vitagongana.
Vigongane, viumane.
Migongano lazima, migongano ipo.
Lakini kwa wazazi tumeshaenda.
Ah, hapana, tujafika huko. Kama tu kupigwa sijaipigwa, hata kufokewa sijui mara mwisho nifokewa lini.
Unaenda gym, wewe sio mbabe kwa mume.
Hapana. So mbabe, gym nafanya kwa ajili ya mwili wangu.
Okay. Sawa.
Uniona ningekuwa zaidi hapa. Na saizi nimeongezeka kidogo. Kuna watu wakati nimepungua walisema labda nina mawazo na ndoa. No, nilimpunguza mwili.
Kwenye ndoa unapata kila kitu.
Everything I got.
Kila kitu.
Sikosi chochote.
Kila kitu.
Everything.
Aya.
Mahaba, na yale mahitaji mengine, kila kitu.
Sawa.
Nakosa nini sasa?
Labda la mwisho tu. Tunamaliza. Labda kitu cha mwisho, una kipi cha kuambia watu ambao wanamfahamu Cute Julia na wanamfuatilia Cute Julia ambacho labda ungependa waweze kufahamu kupitia Yusto Media?
Kikubwa waendelee kusikiliza vipindi vyangu. Kwanza pia ninawapenda sana of course, kwa sababu bila wao nisingekuwa Cute Julia, yes, kwa sababu nipo hivyo kwa ajili yao. Kwa hiyo wategemee pia vitu vingi, wategemee ushauri zaidi, kwa sababu changamoto zao zinanijenga mimi. Ili mimi niweze kujiimarisha zaidi, nisionekane kwao nina changamoto, kupitia changamoto zao ninajifunza mimi kitu. Lakini wale wanaohitaji ushauri kwangu wakaribie, tunazungumza. Lakini ifikie kwa wakati huu nitazungumza for free, lakini zaidi ikifikia kuna wakati mtakuja unione, utasema ulipie kuniona, lakini saizi nawapenda waje tu tuongee, tusolve. Yako mambo mengi yanasovika. Kuna watu vitu hawavijui kwenye ndoa, umeona, lakini nikiongea nao mtu asa, nilikuwa sijui ili kama nafanya nakosea, umeona. Kwa kumbe akijifunza pale anapiga hatua. Sio kila kitu nitakizungumza kwenye radio, vingine ukija ndo tutafundishana zaidi.
Sawa, huyu ni Cute Julia. Ni kweli ni cute. Ni funzo kwa wale madada ambao mnajiita beauty alafu sio cute. Huyu ni cute wa tabia, sura, muonekano na mavazi, kila kitu. Hata wewe mtazamaji ambaye unatazama Yusto Media, najua kuna kitu utakuwa umekitazama ambacho umeona wow, so amazing. Endelea kufuatilia Yusto Media.